Kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, kipindi cha nyuma Wema Sepetu aliingia kwenye skendo ya kusambaza picha, yes, za picha za ngono actually kwenye mitandao ya kijamii. Kama unakumbuka vizuri, kitu ilitokea ni mwaka jana pale, na jamaa mmoja maarufu kwa jina la, okay, anamuita nani, PCK. Huyu jamaa alikuwa ni maarufu sana, alitrendi sana. Kama unakumbuka vizuri, kwenye posti zetu chini tuliposti picha Wema Sepetu akiwa na huyu jamaa, so ikapelekea mwisho siku Wema akapelekwa kwenye mahakamani kwa ajili ya kufanya upelelezi na kuaje aliposti hivyo vitu. Sasa huyu jamaa pia amefunguka tena na kuanza kumchana Wema Sepetu na kumwanza kumponda Wema Sepetu kwa kile tu ambacho anasadiki kuwa eti mke wake ni bora zaidi kuliko Wema Sepetu. Sasa aliandika hivi: mwanaume anadaiwa kumtapeli Wema Sepetu baada ya kuingia naye katika mahusiano ya kimapenzi na kumdhalilisha sana kipindi cha nyuma, ambaye aliweza kuvujisha picha na video za Wema akiwa faragha. Pia aliweza kutokomea kusikojulikana na kumtishia sana Wema kama angemwacha basi angefanya kitu kibaya zaidi. Yani kwa kile ambacho amekifanya kuposti picha, basi na maana angefanya kitu kikubwa zaidi. PCK ni mmoja wa wanaume ambao waliweza kuingiza Wema katika matatizo makubwa kutokana na kesi hiyo ya ukosefu wa maadili, kumsimamisha mambo mengi Wema iliyokuwa inatakiwa kufanya wakati huo, na kujikuta akishughulikia kesi iliyotia familia ndugu yake aibu kubwa sana au kutia doa familia yake. Hata hivyo, mwanaume huyo pamoja na kwamba amekuwa akitafutwa na kuripotiwa, amekuwa akitokea katika mitandao ya kijamii bila kuwa na uthibitisho kama ndio yeye au ni mshabiki wake, na kuanza kumtukana mwanadada Wema Sepetu. Sasa weekend hii aliweza kuandika haya katika ukurasa wake wa Instagram na kuanza kumsifia mke wake na kuanza kumponda Wema Sepetu. Okay, naomba nisome kama ilivyoandikwa hapa kupitia kwenye Instagram page yake ambayo inajulikana kwa jina la Official PSK. Aliandika hivi: ukiona ujumbe umekugusa kunywa dawa ya panya. Afu akaandika tena, sio nyumbu ila ni best wife. Akaandika hivi, akamtagi sasa mke wake, akaandika hivi: wewe ni zaidi ya strong woman, kwenye shida upo na mimi, haujawahi kunitenga mke wangu, kipenzi wapo. Kipenzi wapo wenye macho ya paka kama kina nyumbu wanaokesha na waganga ili nikuache, ila hawajui kuwa penzi zito unalonipa ni mahaba yenye ufundi mzito, ndio wananifanya nizidi kutulia kwako. Afu akamtagi tena mke wake akaandika, watahangaika sana ila kamwe hatutaachana mke wangu kipenzi, nyumbu zitakazonuna basi sikate utumbo na viwembe ili kwa kalamba. Yani kalamba akaweka hashtag afu akaweka hashtag tena siba nduki. Sasa swali linakuja, je, kipindi ipo na Wema Sepetu, je, akujua kama mke wake ni strong woman? Okay, naitwa Eric Msuya kupitia kwa wa Instagram Eric Msuya Official, na kusubscribe, kulike na kucomment kuna channel yetu ya Hood TV. Don't go anywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.